Kuwa na nidhamu binafsi ni kujitengenezea gereza lako mwenyewe. Yaani ni kujitengenezea gereza lako mwenyewe kwamba unaweka sheria ambazo hazitakutoa nje ya mstari. Yaani kwamba ujue watu ambao hawana nidhamu binafsi huwa wanaendeshwa, yani ubongo huwa wanaendeshwa na ubongo ambavyo unataka. Kwa sababu ubongo kikawaida unapenda vitu vyepesi vyepesi. Kwa hiyo kama hauna nidhamu binafsi na ubongo kwa sababu unapenda vitu vyepesi, yani utakuendesha unavyotaka. Kwa hiyo nidhamu binafsi ni kuwa na maamuzi ambayo kikawaida ni magumu sana. Kwa mfano, mtu anayewahi kuamka mapema sana, yani kwa mfano kuna watu wanaamka saa 10, kuna watu wanaamka saa 9, saa 11, wanaamka kufanya vitu ambavyo kwa watu wengine ni vigumu kufanya. Kwa mfano, kuwahi kufanya mazoezi, kuwahi kumuomba Mwenyezi Mungu, yani unawahi asubuhi na mapema ili kumuomba Mungu, kumshukuru, na kuwahi asubuhi na mapema kujisomea, yeah. Kwa sababu bongo haupendi vitu kama hivyo. Yani just imagine mtu unaamka saa 10 unaanza kusoma kitabu, unaamka saa 10 usiku unaanza nanili, unaamka unamshukuru Mungu, ya unaamka unaanza kufanya mazoezi. Kwa hicho ni kitu kigumu sana. Ni yani kuwa na nidhamu binafsi sio kitu kirahisi rahisi ndugu zangu. Yani ukiona mtu ana nidhamu binafsi, kwanza ukiwa na nidhamu binafsi kufanikiwa ni rahisi sana. Yani ni rahisi sana. Yani ni kitu ambacho wanacho watu wachache sana cha kuwa na nidhamu binafsi. Kwa hiyo point yangu ni kwamba unavyotengeneza nidhamu yako binafsi, unajijengea gereza lako ambalo hilo gereza utaweka sheria ambazo huwezi kutoka nje ya mstari. Hiyo ndo maana ya kuwa na nidhamu binafsi. Na hiyo ukiweza kuwa na nidhamu binafsi, basi yani kufanikiwa ni rahisi sana. Sababu tumeona watu wengi ambao wamefanikiwa. Wakikwambia siri ya mafanikio yao ni nini, utasikia watakwambia ni self discipline, yani nidhamu binafsi ambayo I say naweza kukwambia kwamba faida za kuwa na nidhamu binafsi ni nyingi sana. Yani ni nyingi sana. Huwezi kuendeshwa na nini na huwezi kuendeshwa na mwenendo wa watu wanavyoenda watu wengine. Yani utakuwa ni mtu ambaye unaenda kipekee yako sana. Kwa hiyo hiyo ndo tunaita self discipline, nidhamu binafsi. Yeah. Usiache kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, social media. Ya natumia kama Samfocus, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube na kwingineko natumia Samfocus. Usiache kunisupporti na appreciate ambacho umeendelea kunionyesha, kucomment, kuchangia mawazo mbalimbali. Everyone,